Karibu sana, karibu tena ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV ukiwa uko Australia, Canada, US, Europe, pia wapi seme Kinshasa, Republic Democratic of Congo, UG, Uganda, namaanisha Rwanda, Burundi, Tanzania, Kenya, Msumbiji, South Africa, Malawi, kote mnakuwa mko mnaangalia vizuri sana Tanganyika TV. Unajua kuna vitu vingi ambavyo viko Fizi lakini wewe hujawahi kuviona. Kama ulitoka Fizi ukiwa mtoto lakini hujawahi kufika hapa. Hapa ni maeneo ya Mtambala. Mtambala mmoja kati ya mito mikubwa sana ndani ya Fizi na mto ambao una historia yake ya kipekee. Mto ambao maji yake yanashuka taratibu kama yanalala vile. Mto ambao kwa chini unamwaga maji na mto ambao una mamba wengi, tena mamba wa ajabu sana. Ndio Mtambala kama unavyoona hapa Mtambala hii. Na hili ndo daraja la Mtambala ambalo daraja la miaka mingi sana, daraja kubwa sana. Na nimekuja hapa kutembea tembea, niko na wanangu hapa ambao wananielekeza elekeza kwamba huku chini ni upande wa Katanga, kutoka huku ngambo ya kule ni ngambo ya Sebele kwenda juu ni ngambo ya Mulongwe. Sasa kitu ambacho niligundua huku ni kwamba kuna nafasi kubwa sana ambazo ziko wazi. Sasa hizi nafasi ambazo ziko wazi zinahitaji kuweza kushughulikiwa, kuweza kutengenezwa. Unaona Fizi watu wanalia njaa sana ya kulima, hakuna mazao. Ushaelewa? Pia hakuna njia zile za kwenda kwenye mashamba. Sasa raia wako wanalalamika sana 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 sana. Jambo.
Jambo.
Habari gani?
Salama.
Nataka shamba.
Natoka shamba
Tanganyika TV inakuja kutembea Katanga. Mashambani ni mbali sana na
na nyumbani
mnatembea muda gani?
saa 3.
Saa 3 mnatembea. Njiani hakuna matatizo, labda wezi, majambazi mkumana. Na nani, mimea iko inavunika vizuri, mnapata mimea inakutosha.
Tuko napata kidogo kidogo.
Huku kuna shida ya mbolea.
Ndio.
Kuna shida ya mbolea. Unataka serikali, mataifa wengine wafanye nini ili muweze kupata mbolea nyinyi kama wakulima wa Katanga Fizi?
Watusaidie kumbolea.
Wasaidie mbolea. Asante sana. Mwanu. Mama jambo. Mwakolo mwakolo. Naona waocha man.
Tuendelee.
Mwakolo. Namuna muwatamu yake mtambala. Asa ini asa so mtambala.
Hapana, hii ni Mtambala, yeye ananichanganya. Ni wazalendo mjini.
Ase. Mtambala ni moja kati ya mito mikubwa afu mizuri sana ndani ya Fizi. Unaona? Unaona tu ambayo niko nafanya hii hapa, niko na wanangu wa Katanga, wa Katanga ambao tuko nazunguka nao hapa Mtambala. Hii itakuwa ni kitu kizuri sana. Unaona kisi maji ya Mtambala kisi yanapokuwa yanashuka, maji watu wanavyo, haya maji watu wanakunywaga.
We ndio wanakunywaga haya maji lakini yanakuwa machafu sana. Tunakuwa tunakunywa kwa sababu tu ya ukosefu.
Haya maji mnakunywaga.
Tunakunywa.
Hey, haya maji.
Yaani ndio maji yani tunaonaye mazuri sana kuzidia hata ya kipompa yani.
Sio machafu haya maji.
Ndio watu wakatanga. Yaani ni machafu kwa watu wasafi, lakini kwa sisi.
Sasa bo Hamwezi penda labda mtengenezewe mabomba hivi mpate maji mazuri. Sababu maji mimi naona kama mimi siwezi kunywa maji yani.
Lakini maya haikui.
Kwa hiyo amko mnapata maji
Hatupati.
ndio maana mnakunywa ya maji.
Ngai atiwo nuntambala. Tokotaka witokpene witengeneze nuntambala. Atengenezeo asambela ewe natangani mbaki ikwela nchanga tangani tambala tamwingele. Ashisamba ikona mabala. O otwa onda wito chimina ole. Aingele. Ha bibo ocho tomona ni watu etela itu ema.
Sawa sawa. Sasa ngoja mimi nionje maji ya Mtambala kwanza jinsi anakuwa.
Unataka yaoga sasa?
Maji mabaya.
Nataka nionje maji ya Mtambala jinsi anakuwa.
Maji mazuri.
Kwa baridi sawa. Lakini yanatoa harufu.
Matope tu ndani ya Matope kama harufu.
Matope, eh?
Na itoe harufu hii maji kama ukwasikia yako karufu kama matope juma ikwa ingia woni kama kwa ya.
Yeah. Hii ndo Mtambala hii. Hii ndo Mtambala. Okay, Ndo mwenyewe Mtambala.
Mwenyewe mwenyewe.
Sometimes anavimbaga mpaka anafika huko. Anafika mpaka kule.